Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu zangu katika imani na wapendwa wafuatiliaji wa Faidika na Mawaidha, na kukaribisheni katika kipindi chetu pendwa kabisa Taallam Wastafid, nikiwa na mgeni wetu hapa Al-Akhi Fahad hapa mkoani Morogoro. Lengo kubwa ni kuamrishana aliokuwa mema na kukatazana aliokuwa maovu. Al-Akhi Fahad, leo hii kumekuwa na mitihani mingi sana katika maisha yetu ya kila siku. Baadhi ya watu wakiaminiwa katika kazi hufanya khiana, labda kwa kuiba, kufanya udanganyifu wa aina mbalimbali, mwisho wa siku kuingiza losi ile kampuni au kuingia katika hatari iliyokuwa kubwa kabisa kufilisika. Unawapa nasaha gani watu kama hawa ambao si waaminifu katika kazi zao?
Billahi alaikum, kazi ni amana, na ukiona umeaminiwa kwenye kazi ya watu, basi hakikisha Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala amekuchagua katika wengi miongoni mwa wanadamu. Kwa hiyo uaminifu ni sehemu kubwa ya kazi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha umma wake uaminifu, mpaka imepokelewa katika athari kwamba Umar ibn Khattab radhiallahu anhu alitaka kusimamisha hukumu kwa mmoja aliyeua, na kilichotokea ni alimpa yule bwana muda mrefu wa siku 3 aende na akaage ili aje kusimamishiwa hukumu. Alivyorudi yule bwana siku ya mwisho, Umar radhiallahu anhu, rubama kisa ni maarufu kwenu, lakini Umar alimuuliza yule bwana, kwa nini umerudi wakati siku 3 haupo hapa na umeondoka mbali na hakuna tusingejua wapi pa kukupata, kwa nini umerudi? Akasema maneno makubwa na ni maneno mazuri, akasema nimehofia ya kwamba isije ikasemekana kwamba katika umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wema na ukweli na uaminifu umeondoka. Kwa hiyo nimetaka hii sifa ibaki katika umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio maana nikarudi kufanyiwa hukumu ya hadi mpaka mwisho wa siku yule bwana akasamehewa. Lakini ndugu zangu katika imani, unapoaminiwa tambua mguu wako hautovuka kwenda peponi au motoni mpaka utaulizwa katika amana, katika kile ulichowakilishwa. Ingawa ulimwengu umetufanya sasa hivi kulingana na mazingira yanavyokuwa, yani unatuondoa katika ukweli, mazingira yanatubana na kufanya watu tuongee uongo, lakini pale ambapo anakuwa ni mu'min wa kweli na mu'min mwenye akhlaki za dini, tunasema kul amantu billahi thumma istaqim, simama katika ukweli na wallahi hautopata kuanguka kwa namna yeyote ile. Na ukweli ndio uliomuongoza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka akamiliki dunia yote, na mpaka leo hii Mtume sallallahu alaihi wasallam anatajwa katika wanaadam maarufu namba 1.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kwa nini? Ukweli aliyokuwa nao. Walimtuhumu yote, lakini hawakuacha kumtaja kwamba Sadiq al-Amin, Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mpaka moja Umair ibn Wahb anamwambia ndugu yake, anamwambia wallahi inna rajula la nabii, hakika yule bwana ni nabii, si uongo, yule bwana ni nabii. Kwa nini? Kwa sababu alikuta ukweli aliyokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tunaofanya kazi za watu, tunaofanya makampuni kwa watu, tulioaminiwa, tutunze uaminifu, na Allah subhanahu wa ta'ala akisha kuandika tayari katika kitabu cha uaminifu, hakuna mwanadamu atakayeweza kukuona ni muongo. Shukran lakum, barakallahu fikum.
Naam akhui, kwa kuongezea katika sifa za wanafiki ambao wamekula hasara kabisa, wakiaminiwa hufanya khiana. Basi ndugu zangu katika imani, ni juu yetu sisi na ninyi mnaotazama kuwa wa kweli, kusimama katika msimamo kama alivyosema al-akhi hapa, tuwe na msimamo. Hakika wenye akili ndiyo wenye kuzingatia. Faidika na mawaidha kutoka hapa mkoani Morogoro, wilayani Ulanga. Kama mnavyoona, alhamdulillah rabbil alamin, tunasema kwa pamoja, popote pale, elimu kiganjani kwako. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.